E bwana, mambo vipi na karibu uweze kupata story kuhusiana na masuala ya maisha, burudani, michezo kutoka ndani na nje ya Tanzania. Moja kati ya story ambazo zinatembea sana siku ya leo ni kuhusiana na abiria ambao walishushwa ili kulipisha zoezi la upuliziaji wa dawa ili kuua vimelea ambavyo vinasambaza ugonjwa wa kipindupindu. Kama unavyofahamu, kipindupindu ni ugonjwa ambao unalipuka mara kwa mara na ripoti zinaonyesha ya kwamba upo Zambia. Sasa TAZARA walifanikiwa kuwashusha abiria ambao walikuwa wanatoka Zambia kuelekea Tanzania eneo la Tunduma ili waweze kuwapisha afisa wa afya waweze kupulizia dawa ili waweze kuua vimelea vya ugonjwa wa kipindupindu ambao upo Zambia. Dr. Enock Mwambaraswa ambaye ni mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Tunduma amesema upuliziaji wa dawa huo unafanyika kutokana na kuwepo wa ugonjwa wa kipindupindu nchini Zambia na hatua hiyo ni katika kujihami na huo ugonjwa. Kama ambavyo nafahamu kwamba ugonjwa wa red eyes unaendelea kutapakaa sana katika jiji la Dar es Salaam na baadhi ya maeneo. Sasa serikali inatumia kila inaloweza ili kuepusha ugonjwa wa kipindupindu usiweze kuwapata Watanzania, lakini pia Watanzania wameishukuru serikali kwa kuchukua hatua ili kuweza kusaidia kupunguza maambukizi ya ugonjwa huo wa kipindupindu kutoka Zambia kuingia Tanzania kupitia njia ya TAZARA. Kama unavyofahamu, ugonjwa huo huenezwa na vimelea, yani ni ugonjwa ambao unasafirishika kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine ama kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Hivyo usafi unatakiwa uzingatiwe sana, hasa hasa kwa wakati huu ambao mvua zinanyesha sehemu tofauti tofauti nchini Tanzania. Na kama unavyofahamu, baadhi ya maeneo mvua ikinyesha ndo uchafu unapozidi kuwa mwingi, kama vile kwenye maeneo ya mikutano, kwenye eneo za masoko, kwenye maeneo ya wafanyabiashara, kwenye maeneo ya ufugaji. Hivyo tunatakiwa kuwa makini sana kulinda afya zetu na mazingira yanayotuzunguka ili magonjwa ya mlipuko ya aina hii yasiendelee kushamili pale ambapo yatapokuwa yanatokea. Usisahau kusubscribe, kufollow, kulike na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata details za michezo, burudani na maisha kutoka ndani na nje ya Tanzania.